Sasa baada ya kamati kuu kutafakari hali yote hii, imeazimia nini? Imeazimia nini? Mosi, kamati kuu ya chama chetu imeazimia kwamba wawakilishi wachache kwa maana ya madiwani, wajumbe wa baraza la uwakilishi na wabunge ambao wametangazwa kushinda waruhusiwe kushiriki kwenye vyombo vyao vya uwakilishi ili waendeleze mapambano kwenye vyombo hivyo. Na ni muhimu ieleweke kwamba kamati kuu imefikia uamuzi huu sio kwamba tunaufurahia. Kamati kuu ilikuwa katika njia panda ya kuchagua moja kati ya njia mbili. Ilikuwa ni kuchagua ama uamuzi mbaya ama uamuzi mbaya zaidi. Haikuwa chaguo baina ya uamuzi mzuri sana na uamuzi mbaya. Hilo ni muhimu sana lieleweke. Kwa hiyo tumechagua njia ambayo tunaona ina nafuu, nafuu ya kuendeleza mapambano. Pili, kamati kuu ya chama chetu kwa kuzingatia ibara ya 9 kifungu cha 3 ya katiba ya Zanzibar ya mwaka 1900 toleo la 2010 imeridhia chama kushiriki kwenye serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar na imeielekeza kamati ya uongozi ya chama chetu kupendekeza jina la mwanachama atayekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Na ni muhimu ifahamike katika kuhitimisha, kamati kuu ya chama chetu imefikia maamuzi haya baada ya kufanya tafakuri ya kina. Maana yake uchaguzi umemalizika kwa maana ya kupiga kura tarehe 28 ya mwezi Oktoba mwaka huu, lakini tumepata muda mrefu wa kufanya tafakuri ya kina, lakini pia kamati kuu imekwenda kuwasikiliza wanachama hasa katika maeneo ambayo yamepata madhira makubwa zaidi katika uchaguzi huu, kusikiliza maoni yao ni yapi katika kitendawili hiki. Lakini pia tumewashirikisha viongozi wetu katika ngazi mbalimbali. Tumekusanya maoni na tunafarijika kwamba licha ya changamoto yote inayotukabili, maoni ya viongozi wengi na wanachama wengi tuliowashirikisha ni kwamba twendeni mbele, tuwaruhusu wawakilishi wetu washiriki katika vyombo vya uwakilishi na pia tushiriki katika serikali ya umoja wa kitaifa ya Zanzibar. Kwa hiyo ni uamuzi ambao sio maanake tulikwepa sisi kamati kuu, tungekuwa na uwezo kujiridhisha sisi kama viongozi, lakini tunafanya uamuzi huu kwa ajili ya kuponya taifa. Tunafanya uamuzi huu kwa ajili ya kumulika mwangaza, kuwasha taa penye kiza. Tunafanya uamuzi huu kwa ajili ya maslahi ya taifa letu, maslahi ya Wazanzibari, maslahi ya Tanzania na maslahi ya chama chetu. Na mara zote viongozi ni lazima wakwepe mtego wa kusikiliza ghadhabu zao. Maana yake unaweza kuwa na ghadhabu ukafanya uamuzi wa kuisikiliza ghadhabu yako. Viongozi ni lazima wakwepe mtego wa kuziridhisha nafsi zao. Maana yake unaweza ukawa umekasirishwa kweli kweli, umeteswa kweli kweli. Kwa hiyo unachukua mkondo wa kuridhisha nafsi yako kutokana na madhira yaliyokukuta. Viongozi ni lazima wawe visionary. Viongozi ni lazima wawe na maono na wafanye maamuzi ya kulitanzua, kuliondosha taifa katika mtanziko. Hiyo ndiyo sifa Ya uongozi.